Mabadiliko ya tabia nchi ni mabadiliko ya jumla ya hali ya hewa ambayo imetokana na ile tunaita gesi ya ukaa au greenhouse gases, ambayo kubwa zaidi ni carbon dioxide. Carbon dioxide inayotoka kwenye viwanda na kwenye shughuli zingine za kibinadamu hupanda juu kabisa kwa sababu ile gesi ni nyepesi, inapanda juu ya hewa, kwa hiyo inatengeneza kama blanketi fulani linalozunguka dunia nzima. Kwa hiyo mwanga wa jua na joto la jua linaloingia katika atmosphere au katika anga la dunia linashindwa kutoka. Unakuta kwamba joto linaanza kupanda duniani, maeneo yale yaliyokuwa yana baridi sana, baridi inaanza kupungua. Ukiangalia kule Arctic na Antarctica ambako kulikuwa kuna mamilima ya barafu na mabonge ya barafu, yameanza kidogo kidogo yanayeyuka, yanaanza kuachilia maji ambayo ni fresh kuingia katika bahari. Kwa hiyo dunia nzima hali ya hewa inabadilika, joto linapanda. Na joto linapopanda linakuwa lina maafa mbalimbali, maafa kwa viumbe hai ambao ni wanyama, lakini vile vile inakuwa na athari kubwa katika hali ya hewa. Ile global climate inaanza inabadilika kutokana na hali ya joto kupanda dunia nzima. Kipindi hiki cha siku hizi unakuta Mbeya na kwenyewe joto linapanda. Unakuta zamani mwezi wa 6 wa 7 ilikuwa ni miezi ya baridi sana. Siku hizi haiko vile tena. Unakuta vitu kama wadudu kama mbu. Mbu walikuwa hawapo Mbeya kabisa. Kwa hiyo hali hii ikiendelea katika namna hii bila kushughulikiwa, ninaamini itachukua miaka kama binadamu wakaamua kubadilisha tabia yao na kubadilisha namna wanaishi na mazingira ya asili yaliyopo. Ninaamini kwamba tunaweza kureverse hii condition. Tunaweza kuibadilisha hii hali angalau kidogo kidogo, tukawaachia watoto wetu nchi, tukawaachia dunia ambayo iko vizuri zaidi kwa upande wa mazingira.